Bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Mstari wa 10.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Huo ndo tuliosoma jana. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Na tukawa tumeona jana ya kwamba huo hodari tunaoongelea ni tofauti na ule uhodari mwingine ambao umezoeleka. Na nikatoa mfano nikasema ya kwamba mtu anaweza akawa hodari kwa kunyanyua vyuma. Na tunaposema kuzidi, manake ni mtu kinaongezeka kitu kila siku. Kwa mfano kama ungekuwa ni uhodari tunaoongelea wa kawaida huu wa mwilini, kwamba mtu anazidi kuwa hodari kila siku, labda leo alikuwa anabeba kitu cha kilo 5, kesho anabeba kitu cha kilo 10, kesho kutwa anabeba kitu cha kilo 15, inayofuata anabeba kitu cha kilo 30, anazidi kuwa hodari. Lakini tukaona ya kwamba sisi uhodari ambao tunamaanisha huku kwetu ni tofauti na ule uhodari mwingine. Lakini kanuni ni zile zile kwamba ni kuzidi kila siku, kwamba yale mambo ambayo ulikuwa huyawezi na ulikuwa haujayapata, inatakiwa kadri siku zinavyozidi kwenda kuwe kuna ongezeko. Kuwe kuna nini, watumishi wa Mungu? Kuwe kuna ongezeko. Na hilo ongezeko tukaona ni katika Bwana, ya kwamba kuna kitu ambacho unapokuwa umempokea Yesu, Mungu anakuwa anaweka ndani. Kuna maisha mapya unayoyapokea. Kuna kitu ambacho unakuwa umeingiziwa. Sasa udhihirisho wake kwenye nafsi yako na kwenye mwili huwa inatakiwa kiendelee kuongezeka kadri siku zinavyozidi kwenda. Haleluya. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo akasema tuzidi kuwa hodari katika Bwana, maana yake kinatakiwa kila siku kiongezeke kitu. Lakini huko kuongezeka si nje ya katika Bwana, si nje ya chochote zaidi ya hicho Bwana. Na hata hizi nguvu ambazo wanasema tunazipata hazitoki mahali popote pale, ni uweza unaohusiana na Mungu. Kwa hiyo anasema mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Na hizi nguvu sio za kwako au sio za kitu kingine, ni nguvu zake mwenyewe huyu huyu tena Bwana. Haleluya. Na tukaona ya kwamba sio kitu ambacho labda mtu anakipata tena, ni kwamba mtu alipokuwa ameokoka, ameamini, tayari anacho. Lakini kudhihirishwa kwake ndio huwa kunaenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Huo ndio kuzidi kwenyewe. Maana yake huhitaji kitu kipya, kwa sababu mtu mwingine anaweza kazani ya kwamba nahitaji kitu kingine, nahitaji kitu kipya kingine, lakini kumbe hahitaji kitu kipya. Kila alichompatia Yesu ni kinahitaji kuendelea kudhihirika kwa ukubwa zaidi, lakini sio kitu kipya. Kama ambavyo misuli yako hauhitaji misuli mipya ili uwe tuna, uwe una kidali kikubwa, uwe una kifua kikubwa. Hauhitaji misuli mipya, ila unahitaji kuishughulisha misuli ulionayo iongezeke. Kwa hiyo hata huo hodari hauhitaji uhodari mpya au kuzidi. Huo anaosema uzidi hauhitaji uhodari mpya. Ile unahitaji uhodari ambao Yesu amekupatia baada ya wewe kuamini, kuanza kushughulisha uhodari ulionao ili uonekane zaidi ya vile unavyoonekana sasa. Na leo tutasogea mbele kidogo. Tusome Waefeso sura ya 6 mstari wa 11. Waefeso sura ya 6 mstari wa 11.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za Shetani. Vita vya kiroho au kwa Kiingereza spiritual warfare ndio kitu ambacho muamini anapambana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini habari njema ni kwamba ujue kuna zile vita ambazo mtu anapambana hana uhakika nitashinda au sintashinda. Lakini hii vita ambayo muamini anajaribu kupigana nayo ni vita ambayo ushindi umeshapatikana, uko tayari, Lakini yeye kazi yake ni kuanza kuchukua ule ushindi ambao tayari umepatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe ni kama anasema ya kwamba soma, lakini uhakika wa kufaulu upo tayari. Kwa kitendo kile unavyoendelea, unavyoenda kusoma ni kama tu unaenda kuchukua ushindi wako ambao upo tayari. Tofauti na yule mtu mwingine ambaye atakuwa nasoma, sina uhakika kwamba naweza nikafaulu au sitafaulu. Kwa hata hivi vita ambavyo muamini anapigana, ambalo ndo msingi hasa wa somo la kwetu, kwa sababu kuvaa silaha, silaha si unajua inatakiwa zitumike. Hatuvai tu silaha kwa kama mapambo. Au ushaona askari amevaa silaha kama mapambo? Ukiona amechomeka kisu hapa kina maana yake. Ukiona ameshikilia bunduki na maana yake. Hata ile kofia wewe unahisi amevaa labda itakuwa ni kama pambo, ni fashion, lakini kofia ni silaha. Lile combat lake alilovaa, wewe usizani nikiona yale mabaka mabaka ni kama wanapendeza. Alichovaa kile ni silaha kwake. Kwa hiyo maana hata ya kujifunza hizi silaha zote mwisho wa siku si kwamba mtu ashinde vita, aweze kushinda vita. Lakini sasa hii vita ambayo muamini anajaribu kupigana nayo ni vita ambayo ushindi umeshapatikana tayari. Kwa hiki tutakapokuwa tukijifunza ni wewe kwenda kuchukua ushindi wako ambao upo tayari. Tofauti na yule mtu mwingine ambaye anajaribu kushindania kitu ambacho hana uhakika ya kwamba atashinda au, lakini Yesu ameshatangaza ushindi tayari. Sasa wewe ni kazi ya kwako kwenda kuchukua ushindi. Sasa ndio utakuwa unanielewa jana nilichokuwa nasema ya kwamba hata uponyaji, nikisema ukikutana leo na uponyaji, sio kwa sababu leo ndio uponyaji Yesu ameamua kukuponya, ila wewe leo ndio umepata uponyaji ambao Yesu alikuwa ameshakuponya tayari. Nilipokuwa nimeongea hivyo jana, kuna watu wakawa wameshangaa, mbona haieleweki? Sasa inakuwaje? Lakini hata uponyaji au jambo lolote lile ambalo Kristo ametenda, ambalo ni haki yako, ambalo ni urithi wako, chochote kile kinapokuwa kikitokea siku hiyo kwenye maisha yako, haimaanishi ya kwamba ndio kimetokea siku hiyo au Yesu ndio ameachilia siku hiyo. Yesu alishaachilia, ila wewe kazi yako ni kwenda kuchukua kile ambacho Yesu alishaachilia tayari. Kwa hiyo muamini yuko kwenye nafasi ya ushindi hata kama inaonekana anapigana. Bwana Yesu asifiwe. Ujue ni raha ambayo unafanya kitu ambacho una uhakika tayari kitatokea. Tofauti na yule mtu mwingine ambaye hana uhakika, anapigana lakini hajui nitashinda au sitashinda. Lakini muamini anapigana vita ya kiroho ambayo ushindi umeshatangazwa tayari. Ndio maana Paulo alikuwa na ujasiri kabisa akasema ya kwamba tunashinda zaidi ya nini? Alikuwa anajua kwenye hicho anachokishindania ana uhakika tayari ameshatangazwa mshindi, kwa sababu kuna mtu ameshapigana hiyo vita kwa ajili yake tayari, imeshapigana. Kwa hiyo muamini anaenda tu kuhitimu, kudhihirisha kile kitu ambacho ameshashindiwa tayari. Ujue ndio maana hata Yesu alisema hivi kwenye maombi, mnapoomba aminini ya kwamba mnafanyaje? Kwa nini asiseme mnapoomba tarajieni kupokea? Ujue hizo ni kauli mbili. Nilichokiongea mara ya kwanza ni kitu tofauti. Alisema kwamba mnapoomba msitarajie, hakusema mtarajie kupokea. Alisema mnapoomba aminini pia kwamba mnafanyeje? Mnapokea. Maana kuomba ni kufanyeje? Kuomba ni kufanyeje, watumishi wa Mungu, kwa sauti? Kuomba ni kupokea na kupokea ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anapoomba sio swala la kwenda kupiga bahati nasibu kwamba anaenda kupata, anapoenda anaenda kupata. Njia ya kupata vile vitu ambavyo Yesu ameachilia kwa ajili yetu kupitia maisha yake au kupitia ile kazi aliyoifanya. Njia ya kuvipokea hivyo ambavyo vimeshafanyika tayari miaka 2000 iliyopita. Njia ya kuvipokea ni kuomba. Ndio maana Yesu akasema mnapoomba aminini mnapokea. Sio mtarajie, maana viko tayari. Vitu ambavyo havijaandaliwa tayari au viko kwenye process. Hivyo ndio ambavyo huwa tunatarajia. Turudie tena ule mstari wa 11.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Jambo la kwanza katika huo mstari ambacho unatakiwa kufahamu kwamba silaha sio za kwako. Silaha ni za nani? Silaha sio za mtu. Silaha ni za Mungu. Silaha sio za kwako. Lakini jambo lingine, silaha haitakiwi ivaliwe moja. Amesema vaeni silaha zote. Changamoto watu wengi huwa anasema mimi napenda tu kuomba, lakini neno, utaona tutakapokuwa tukizichambua hizi silaha, kuna maombi, kuna neno, kuna imani, kuna haki, kuna kweli. Bwana Yesu asifiwe. Zote zikiwa ni silaha. Sasa kama nilivyosema ya kwamba inatakiwa zivaliwe silaha zote, sio moja. Na utaona Paulo alivyokuwa anafundisha hizi habari, alichukulia mfano wa askari wa Kirumi. Askari wa Kirumi kuna neno ambao walikuwa wanavaa. Na huu waraka ambao Paulo ameuandika, huu waraka kwa Waefeso, aliandika akiwa gerezani. Aliandika akiwa wapi? Aliuandika huu waraka akiwa gerezani. Sasa ameuandika huu waraka akiwa gerezani. Gerezani huwa kina nani wanaolinda? Askari. Na alifungwa chini ya uangalizi wa Warumi. Kwa hiyo askari aliyekuwa anamlinda alikuwa ni askari wa nini? Wa Kirumi. Sasa askari wa Kirumi kuna namna ambavyo alikuwa anaonekana kimuonekano, mavazi yake na namna ambavyo alikuwa anavaa. Sasa Paulo amefungwa kama mfungwa, na askari anayemlinda ni askari wa Kirumi, na yule askari kuna mavazi namna alivyokuwa anavaa. Sasa Paulo akiwa kule gerezani amefungwa, anapomwangalia yule askari jinsi alivyovaa, yeye akatengeneza somo la kiroho kupitia picha ya askari aliyekuwa anamuona. Kwa akafundisha somo kwa mfano kwa kutumia kitu ambacho watu walikuwa wamezoea kukiona. Kwa wakati ule watu unajua wakati ule taifa la Kirumi ndio lilikuwa lina nguvu duniani na lilikuwa lina makoloni karibia duniani sehemu nyingi. Kwa askari wa Kirumi, yani angeweza kuonekana popote, alikuwa anatambulika huyu ni askari wa nini? Wa Kirumi. Na wangapi wameangalia mkanda wa Yesu? Si unafahamu wale walikuwa sio askari wa Kiyahudi, wale walikuwa wanamsulubisha. Wakati ule taifa la Kiyahudi au taifa la Israeli lilikuwa chini ya ukoloni wa Warumi. Kwa hiyo askari wale waliokuwa wanamsulubisha na walikuwa unawaona hata wale waliowaigiza kama picha au kwa mfano, ile mfano waliochukua ni askari wa Kirumi. Wewe ni shahidi, ulikuwa unaona kwenye ule mkanda wa Yesu, wengi tumeuona. Umeona yule askari alivyovaa? Kuna kitu kiko hapa. Kuna kofia ambayo iko kama helmet juu. Sawa? Kuna mkanda huko. Chini kuna nini? Kuna sendo. Zamani walikuwa zinataka zifanane na vitu vinavyoitwa kama mnazifahamu chachacha. Zinataka zifanane na zile. Au zile walikuwa wanavaa siku hizi sizioni sana. Mnazifahamu Yerusalemu, si yuko walikuwa wanahitaji. Ni kulbas zinaitwa, mnazifahamu Yerusalemu? Ni kulbas kama hizi wanazovaa kulbas, lakini zenyewe zilikuwa zinapanda kidogo. Walikuwa na si unaona hizi mnazifunga siku hizi wadada, kuna viatu fulani unashangaa sendo mna nini mnakuja mnafunga kamba. Zinakuwa ndefu hivi kidogo, si ndio? Ukiangalia ule askari wa Kirumi nao ulikuwa unaona anavaa kitu kama hicho. Sendo fulani na anavaa afu inakuja inafungwa. Kwa hiyo Paulo alikuwa anatumia hiyo picha ya askari wa Kirumi kufundishia hili somo. Lakini ujue changamoto ya maandiko, watu wengi wakienda kusoma kwenye Biblia, yani vile kitu kilivyoandikwa, yeye anataka achukulie picha ile ya moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ile picha ya askari wa Kirumi, naye mlokole Paulo ametumia kama mfano.
Lakini mlokole anataka achukulie ile picha ya askari wa Kirumi kwamba na yeye ni Bwana Yesu asifiwe. Yaani anataka vile ambavyo, kwa sababu Paulo ametumia jambo la kimwili kufundisha jambo la kiroho. Lakini mtu cha ajabu hataki kushika lile jambo la kiroho lililokuwa kwenye fundisho, anashika jambo la kimwili lililotumika kama mfano kufundisha jambo la kiroho. Na hiyo ndio hatari. Kwa mfano Yesu anasema yeye ni nyoka wa ni sawa sawa, analinganishwa na nyoka wa shaba aliyesimamishwa kule jangwani. Sasa Yesu ni nyoka wa shaba. Kwa hiyo unaweza na ukamchukua nyoka wa shaba ukasema ngoja nitengeneze nyoka anayefanana na shaba, ukasema sasa namweka pale nyumbani kwangu nimuone mchawi atakayegusa. Huyu nyoka wa shaba ninaye hapa ndani. Utakuwa hujaelewa somo. Utakuwa hujaelewa nini? Somo. Na kama ungekuwa ni darasani, inatakiwa urudie darasa. Na kama kuna viboko ikiwezekana vya kuchapa wanafunzi, inatakiwa uchapwe, kwa sababu hujaelewa na hujamsikiliza mwalimu lengo hasa alilokuwa amelikusudia. Okay, ambaye hajaelewa inatakiwa aeleweshwe vizuri zaidi, kwa sababu watu wakisikia viboko wanajua kuna kuchapwa tena. Lakini ambaye hajaelewa inatakiwa aeleweshwe vizuri. Yule ambaye ameelewa alafu anafanya makusudi anapaswa nini? Yule anapaswa fimbo. Sasa kwa mfano wewe nikikuelewesha kama hivi kwamba huyu ilikuwa ni picha, alikuwa anamfundisha somo la kiroho kufundisha kwa kutumia jambo la mwilini. Lakini wewe hata baada ya kufundishwa ukawa unaendelea kushikilia vile, mimi haiwezekani, mimi ni askari sawa sawa na Kirumi, ngoja nichukue panga nianze kukata mapepo, kukata wachawi, kukata nguvu za giza kwa kutumia upanga. Na mwingine anaweza akachukua upanga ule wa kabisa hivi akasema najaribu sasa kama mfano niko nakata, niko nafanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Ukieleweshwa hivi bado na ukaanza kufanya vile vile vitendo, wewe unahitaji fimbo sasa. Kwa sababu ni mtoto ambaye ameeleweshwa shule na hajataka kuelewa bado. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo alikuwa ametumia jambo la mwilini kufundisha jambo la kiroho. Picha ya mwilini kufundishwa jambo la kiroho. Na unaweza ukajiuliza Paulo sasa aliitoa hii wapi? Yesu ndo alikuwa namba moja wa kutumia mambo ya mwilini kufundisha mambo ya kiroho. Hebu tukamwangalie Yesu namna ambavyo alifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Sio mara moja au mara mbili Yesu anasema kwamba ufalme wa Mungu umefanana na. Bwana Yesu asifiwe. Sio mara moja au mara mbili Yesu anawaambia ufalme wa Mungu umefanana na. Sasa akisema hiki kitu kimefanana na, anamaanisha ni kile kitu halisi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Mathayo 13 mstari wa 31.
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitwaa mtu akaipanda katika shamba lake.
Bwana Yesu asifiwe. Haradali ni mmea, si ndio? Si ndio jamani? Haradali ni nini? Ni mmea. Sasa ukisoma ule mstari wa 31 akawatolea mfano mwingine akisema ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali. Sasa akisema ufalme wa Mungu umefanana na punje ya haradali, amemaanisha ufalme wa Mungu ni haradali au ni punje ya haradali? Amesema umefanana na. Kwa hiyo hata Paulo alikuwa analinganisha maisha ya muamini ambayo amempatia Yesu baada ya kuokoka Ni sawasawa na mfano wa askari wa Kirumi, lakini muamini sio askari wa Kirumi. Hiyo ndio tofauti. Muamini maisha yake yanaweza kalinganishwa kama mfano ambao anaweza kaonekana askari wa Kirumi, lakini muamini sio askari wa Kirumi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na lakini kwa hiyo kama kwa staili hiyo alikuwa amefundisha jambo la mwilini kufundisha jambo la kiroho, kwa staili hiyo vita vyetu haitakiwi uenende kwa namna ya mwilini. Haitakiwi vita vyetu uenende kwa namna ya mwilini. Wakorintho wa pili 10 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili,
Ingawa tunaenenda katika mwili, sisi tuna miili ndugu zangu. Sisi tunayo miili. Endelea tu. Tunaenda katika mwili,
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Hatufanyi vita kwa jinsi ya
mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili.
Maana silaha za vita vyetu, kwa kama ingekuwa ni mfano ule wa Kirumi aliokuwa amemaanisha, kwa sababu zilikuwa ni silaha zinazoonekana. Anasema silaha zetu sio za mwili, sio upanga huu unaweza ukauona. Bwana Yesu asifiwe. Sio ile hiyo wanavaga kifuani. Inaitwa nini kwa Kiingereza? Kwa Kiswahili kama kwa lugha ya sasa hivi ya kisasa, kwa sababu sasa hivi hamna mikuki, hatutumii kama mikuki kupigana. Sasa hivi tunatumia bunduki, si ndio? Kile kinachoweza kuzuia risasi hapa kinaitwa bullet proof, si ndio? Hii breast plate hapa inaitwa bullet proof. Kwa hiyo silaha hizo haziwezi kuwa ile, yani kwa sababu kama tungekuwa tunamlinganisha askari wa sasa hivi yule aliyekaa vizuri kama wale FFU, unaonaga kuna vitu amevaa. Anavaa kofia, anavaa na kitu kinazuia hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo anasema silaha zetu sio kwa namna ya mwilini. Kwa hiyo ukichukua silaha kwa Paulo kama ambavyo unaweza ukachukulia mwili hivi kawaida, utakuwa hujamuelewa Paulo kile alichokuwa anamaanisha. Silaha za kwetu sio za mwilini, hazina uwezo katika mwili. Sasa wewe umekuwa ukisikia hata wakati mwingine mtu anaweza kuomba, haya, anza kunyanyua upanga wa kiroho. Uzungushe huo upanga wa kiroho. Upanga wa kiroho uzungushi kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauzungushi kwa namna hiyo. Haya, sasa hivi chukua ngao ya imani, piga au piga kwa ngao ya imani haibebwi kwa namna hiyo. Kuna mtu anatabasamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni shahidi, imani unaweza ukaifanya kwa hivi. Imani haiwezi. Imani haifanyi kazi kwa namna hiyo. Kwamba sasa hivi naibeba imani. Imani ni kutokea ndani, si unajua umeamini na hata wewe unajua kabisa hapa nina wasiwasi, hapa nimeamini. Hapa nina mashaka, hapa nimeamini. Sasa uwezo ukaichukua kama sasa chukua ngao ya imani, piga wewe anayekuja. Sasa chukua upanga wa kiroho. Fanya hivi, haiwezi kuwa hivi. Kwa sababu hiyo unavyojaribu kukifanya ni kama hii silaha inafanya kazi kwa namna ya mwilini. Na hiyo silaha haifanyi kwa